Anapumua, lakini yale manguo aliyokuwa ameshonesha watu yalifanya aanze kupumua. Wapendwa, ni wakati wa kufufuliwa saa hii. Kuna kitu kinafufuliwa saa hii. Dada aliyesimama na huduma, maisha yake saa hii iko chini. Ndugu aliyesimama na huduma, maisha yake iko chini. Mtu ambaye alitoa fungu la 10 ako chini. Mwingine sadaka ya shukurani ako chini bado, lakini Petero ametumwa na ni wakati wa kumwita Dorokasi ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri, atolewe kwa wafu. Wakati ambapo alienda pale akamtazama,
Petro akawatoa wote nje
akawatoa. Simufunge macho maana nimewatoa nje.
ya kile chumba. Kisha akapiga magoti akaomba,
Akapiga magoti akaomba,
akageukia ule mwili akasema,
akageukia mwili akasema, we mfu huwa penyezi penyezi macho.
akageukia ule mwili akasema, Tabitha,
Akasemaje? Tabitha,
inuka. Akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akaketi.
Tabitha, fumbua macho. Alipoona Petro, keti Tabitha, keti Tabitha.
Oh my God.
Hiyo ndio neema inashuka saa hii. Hiyo ndio neema inashuka. Kuna mtu anatolewa level ya chini na kuinuka kwake kutakuwa tu kiwango baada ya kiwango kingine. Alipomwangalia akamwona, akainuka. Alipoinuka akaketi. Petero akaendelea na kuongea akasemaje?
Petro akamshika mkono
Akamshika mkono.
akamwinua. Ndipo akawaita wale watakatifu na wajane,
Waliokuwa wameshonewa manguo wakaitwa.
akamkabidhi kwao akiwa uhai.
Kazi inaendelea ya Dorokasi. Natangaza kazi nzuri ya Dorokasi ambayo ilikuwa imekwamishwa na kifo, saa hii inaenda kufufuliwa upya. Kuna familia ilikwamishwa na mapepo, inaenda kukwamuliwa siku ya leo. Kuna miradi ilianzisha na ikafungamana, ikafungika kabisa na hauoni mabadiliko. Petero ametumwa mchana wa leo. Petero ametumwa akuite mahali wamekuweka. Walimweka Dorokasi orofani akiwa anaandaliwa kuzikwa, lakini kabla ya mazishi yake Petero akatokezea. Wapendwa, Mungu amenituma nitokezee kabla hawajakuangamiza, na kupitia kwa ile matoleo natoa leo inaenda kusimama mbele yako, na wale ambao wanataka kukuweka kwa kaburi, ninawatangazia ile kazi umekuwa ukifanya. Kazi ya Mungu lazima uendelee nayo, lazima uendelee na kusimama na huduma, lazima uendelee kusaidia masikini, lazima uone wajukuu na watoto wa wajukuu wako. Hautakufa mapema. Unaposimama na kazi ya Bwana, kifo kinakuondokea. Kamata tu bahasha yako, kamata bahasha yako saa hii, na kama katikati yetu.